Setaka yaboseta. Ripababababababa. Seta yabayabose. Ripababababa. Yapaka yabadia. Seta koriabadi. Rikababababa. Wewe peke yako, wewe peke yako. Seta yabababa. Rimadika yababa. Seta lipa. Wewe peke yako uketie mahali pa juu sana. Wewe peke yako. Yabasata yabadia. Seta yabona.
Haleluya, haleluya. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Haleluya. Asanteni waimbaji, Mungu awabariki sana. Unaweza ukakaa. Yes, naamini una Biblia yako, daftari yako na kalamu yako tayari kabisa kupokea kutoka kwa Mungu aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Hakika unastahili e Bwana, kwa jinsi ulivyo mkuu, kwa jinsi ulivyo mwaminifu, kwa jinsi ulivyo wa upendo, kwa jinsi ulivyo e Bwana, huna mwanzo wala mwisho. Unastahili sifa zetu e Bwana, na sisi hatuchoki na kamwe hatutachoka kukuabudu na kusema kwamba unastahili, mfalme wa falme. Hata sasa e Bwana, unastahili kutusikizisha sisi neno lako e Bwana, ambalo litafanyika uponyaji kwenye ndoa zetu, miili yetu, maisha yetu e Bwana. Tuko tayari na tunanyenyekea kabisa. Tunaomba ufungue mioyo yetu e Bwana, ili tuyahifadhi yale yote ambayo Roho Mtakatifu anakwenda kunena nasi saa hii. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunafunga falme na mamlaka za giza e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tupe usikivu wa rohoni e Bwana, neno lako lisianguke e Bwana mabwana pembeni, lakini likaguse mioyo yetu e Bwana, na kutupa neema ya kuliishi, kuliamini na kulipokea, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Basi mchana huu wa leo tuna maneno yetu au ujumbe wetu unatoka kwenye kile kitabu cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro, sura ile ya kwanza. Hii kitabu cha Petro kina waraka wa kwanza na waraka wa pili. Hii waraka wa kwanza ina sura kama tano tu. Na mimi ningekuwa wewe, kabla wiki hii haijaisha, ningeweka commitment yangu na Roho Mtakatifu kwamba nitasoma huu waraka wa kwanza wa Petro ni sura tano tu, tano tu. Ukiamua unaporudi nyumbani masaa yako matatu, hizi sura zote umezimaliza. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 22 na ule wa 23. Biblia inasema namna hii: mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo. Kwa Kiingereza haya maneno ya mwisho anasema, see that ye love one another with a pure heart fervently. Napenda lile neno fervently. Mstari wa 23 anasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujumbe wetu una kichwa kinachosema pendo lisilo na unafiki. Pendo lisilo na unafiki au upendo bila unafiki. Utachagua unavyotaka kuandika. Pendo lisilo na unafiki au upendo usio na unafiki au upendo bila unafiki. Glory be to God. Pendo lisilo na unafiki, na vifungu vyetu vya maandiko tunavyovisimamia ni waraka Wa kwanza wa Petro kwa watu wote, sura ile ya kwanza na mstari wa 22 na ule wa 23. Mwangalie jirani yako, mwambie upendo bila unafiki inawezekana. Yes, upendo bila unafiki inawezekana. Moja kati ya changamoto kubwa inayokabili dunia hivi sasa ni kukosekana kwa upendo wa kweli. Kukosekana kwa upendo wa kweli, kukosekana kwa upendo usio na unafiki. Ndio changamoto tulionayo kubwa, kwamba dunia inakosa upendo ambao hauna unafiki. Kanisa linakosa upendo usio na unafiki. Maana yake ni? Maana yake mume anapenda, lakini pendo lake limeathiriwa na unafiki. Mke anapenda, lakini pendo lake limeathiriwa na unafiki. Askofu anawapenda wachungaji wake, lakini pendo alilonalo lina unafiki. Mchungaji anapenda watu wake, lakini pendo alilonalo limeathiriwa na unafiki. Jirani anapenda jirani mwenzake, lakini ndani kuna unafiki. Ndani kuna unafiki. Na Petro anatupa msisitizo kwamba tuwe na pendo lisilo na unafiki. Nilijiuliza sana wakati naandaa ujumbe. Nikawa najiuliza hivi, nampenda mke wangu bila unafiki? Bila unafiki. Yaani nikawa najipekua mwenyewe tu kwamba nampenda bila unafiki. Sasa usiniulize mchungaji ulipata majibu gani? Hayo ni ya kwangu. Nawapenda watoto wangu bila unafiki. Nilikuwa najiuliza nawapenda bila unafiki. Sikuwa nahitaji mtu ndio aje aniambie kwa sababu nimepewa neno hili nikawa napita mwenyewe pale kwamba hivi mimi napenda kweli bila unafiki. Na wewe hali kadhalika, somo hili Mungu hajalileta bure. Tazama wewe na jirani yako, wewe na dada yako, wewe na ndugu yako, wewe na mume wako, wewe na mke wako, wewe na mchungaji wako. Je, pendo ulilonalo ni pendo lisilo na unafiki? Dunia haina inachotufundisha zaidi ya kuwa wanafiki. Dunia. Ndio maana unaona inatutengenezea mpaka simu ambazo zinatupa kuweka password. Kwa nini wanatufundisha kuweka password? Ni unafiki mtupu. Tunafundishwa kuwa wanafiki, kuficha ficha, kuficha ficha, kuficha ficha. Wengine nilisikia juzi kati hapa anasema mwanamke ukiwa umeolewa, ukinunua kiwanja usimwambie mume wako, ukifanya hivi usimwambie. Unafiki mtupu. Ni pendo lakini lenye unafiki. Ulimwengu ndio unatufundisha. Lakini Mungu tunayemwamini sisi ni Mungu ambaye pendo lake ni la kweli lisilo na unafiki. Glory be to God. Na hilo ndilo ambalo tunaliangalia siku ya leo. Tunaliangalia siku kwa sababu maofisini watu wameathiriwa, wanapenda lakini pendo lenye unafiki. Kwenye ndoa tunapendana lakini pendo lililo na unafiki. Makanisani tunapendana lakini pendo lililo na unafiki. Sasa kanisa halihitaji tu watu wanaojua kuimba. Kanisa halihitaji watu wanaojua tu kuhubiri. Kanisa halihitaji watu tu wanaojua kutoa sadaka, bali kanisa linahitaji watu wanaojua kupenda kwa kweli, kupenda bila unafiki. Glory be to God. Upendo wenye unafiki unaweza kufurahisha watu tu, lakini hauwezi kumpendeza Mungu, kwa sababu Mungu anaangalia moyo na sio tabasamu la nje. Unaweza ukanitabia samu, lakini kumbe umejaa unafiki. Unaweza ukatabasamu juu yangu, lakini kumbe umejaa unafiki. Mungu anaangalia moyo, na shetani ni mtaalamu Pendo kati ya mke na mume, yeye anakwenda anaingiza kirusi cha unafiki, kwa sababu anajua kitakachoharibu pendo la Mungu ndani yako ni unafiki na sio kitu kingine. Ili awavuruge lazima aingize unafiki, aidha kwa mume au kwa mke au kwa Mkristo au kwa mchungaji. Ukishaingia tu unafiki, basi upendo hauna nguvu tena, haufanyi kazi tena, haufanyi kazi. Na Biblia inasemaje? Maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha upendo, kwa sababu upendo una nguvu, una nguvu kuliko mauti, una nguvu. Lakini shetani kwa sababu anajua nguvu ya upendo, ndio maana anaingiza chembe chembe ya unafiki ili umnafikie mke wako, umnafikie mume wako, umnafikie mchungaji wako, unafikie jirani yako. Kwa hiyo nguvu ya upendo inaondoka, inapungua, sivyo kama Mungu alivyokusudia. Sasa Petro wakati anaandika, ilikuwa linapita kwenye kipindi kigumu cha mateso, mateso, dharau, watu wanachukiwa, wanauawa, na unajua katika kipindi cha mateso, mazingira ya mateso ni rahisi sana kutengeneza watu wanafiki wanafiki, kwa sababu kila mtu anataka kupona, kila mtu anataka kuwa kwenye hali nzuri. Kwa hiyo yeye alionja pendo la Bwana wetu Yesu Kristo lisilo na unafiki, Petro, kwa sababu pamoja na kwamba alimkana Yesu, lakini bado Yesu alimuonyesha pendo la dhati. Kwa hiyo Petro anaongea kitu anachokijua. Anaposema pendo na lisiwe na unafiki, anajua kwa sababu alionja pendo la Yesu Kristo lisio na unafiki, na hilo ndilo ambalo Mungu anataka tuwe nalo. Glory be to God. Petro anatoa mwito kwamba watu tujitahidi kupendana kwa moyo ili tuufikie upendano wa ndugu, upendano wa ndugu usio na unafiki. Anapozungumzia upendano wa ndugu Philadelphia, ni upendo kama hivi hivi wa watu tulioamini kanisani, upendano wa ndugu Philadelphia. Maana yake ni upendo wa waumini kwa waumini, watu wa ndani ya familia ya Mungu. Tupendane bila unafiki, tupendane bila maigizo, tupendane bila kujifanya, tupendane bila kuwa na sura mbili mbili, bila kuvaa barakoa. Unajua unafiki ni kuvaa barakoa. Unajua unavaa kinyago hivi, nje unanionyesha sura nyingine, lakini ndani unanionyesha sura nyingine. Kwamba mimi ni mme wako, ukija mme wangu amependana, alafu umenunua kiwanja eti huniambii. Hapana wanangu, msifanye hivyo. Nunua tu hivyo kiwanja, alafu sema tu nimenunua, lakini naandika kwa jina langu. Hakuna shida, hakuna shida. Wewe sema tu nimenunua baba, lakini hiki mimi naandika jina langu. Lakini sio umenunua alafu sijui, lakini ukija my husband, my sweetheart, kuna vitu unafanya pembeni. Hapana, wewe umevaa barakoa wewe umevaa kinyago. Hilo ni pendo lenye unafiki, pendo lenye unafiki. Kwani ukinunua, ukija ukisema bwana, mimi nimenunua, lakini hapa mimi naandika jina langu, kuna tatizo gani? Kuna shida gani? Kwa nini ufanye kificho kificho? Ukishaingiza huo unafiki, unaweza hata ukanichiti, kwako itakuwa sio tatizo, kwa sababu kama umeweza kununua kitu usiniambie, wewe utakosa kunichiti. Hayo utafanya tu, kwako itakuwa ni sawa. Kwa hiyo hayo ni mafundisho ya ulimwengu. Tunarudi kwenye mafundisho ya Yesu Kristo, kwa sababu unajua kanisa linaweza kuwa na ushirika, linaweza kuwa na ibada nzuri, linaweza kuwa na huduma nzuri, lakini ndani tukawa na watu wenye wivu, tukawa na watu wenye chuki, tukawa na watu wanaosababisha migawanyiko. Petro anasema hapana, pendo na lisiwe na unafiki. Na ukimwangalia Paulo na yeye anazungumzia hoja hiyo hiyo kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa 9. Warumi 12:9 anasema pendo na lisiwe na unafiki, Lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Lichukieni lililo ovu mkiambatana na lililo jema. Usipochukia maovu utashindwa kuambatana na lililo jema. Ukishindwa na kuambatana na lililo jema, wewe utakuwa mnafiki. Kushindwa kwako kuchukia maovu ndiyo kutaamua kiwango chako cha unafiki. Anasema lichukieni lililo ovu mkiambatana na lililo jema. Lakini wewe mema hutaki, wewe mema hutaki, unataka maovu tu. Maana yake kiwango chako cha unafiki kitakuwa kikubwa sana kwenye hiyo ndoa. Kiwango chako cha unafiki kitakuwa kikubwa sana hapo kanisani. Kwa nini? Kwa sababu wewe mema hutaki, kazi yako ni kutafuta maovu na mabaya. Huwezi kuepuka unafiki, huwezi. Kwa sababu utataka tu kuwatendea watu mabaya, alafu unajikava kama wewe ni mtu mzuri. Utataka kumtendea mume wako mabaya, alafu unataka kujikava kama wewe mtu mzuri. Unataka kumtendea mume wako, mtamtendea mke wako mabaya, alafu unajikava kama wewe ni mtu mzuri. Anasema lichukieni lililo ovu, lichukieni lililo ovu. Kama mwanamke hujaweza kuchukia lililo ovu, wewe kiwango chako cha unafiki kitakuwa cha juu. Kama mwanaume hujaweza kuchukia kilicho kiovu, usinidanganye, usinidanganye, nitakusikiliza tu, lakini kiwango chako cha unafiki kwa mkeo kitakuwa juu. Kama Mkristo wa Potters hutaki kuambatana na lililo jema, wewe ni uovu uovu tu, hapo unatudanganya. Kiwango chako cha kutunafikia kitakuwa cha juu. Petro anasema pendo na lisiwe na unafiki, lisiwe na unafiki. Lichukieni, Paulo anaongezea, lililo ovu, lipendeni, ambataneni na lililo jema. Sasa unaweza ukawa unaniuliza mchungaji, kwani upendo wa kinafiki ukoje? Nikupe tu mambo machache. Upendo wa kinafiki ukoje? Upendo wenye unafiki ni upendo wa maneno bila vitendo. Chukua hiyo. Maneno bila vitendo. Nilimuona mtu aliyekuwa anapendana sana na mume wake. Mume wake alimpenda yule dada. Akija na gari namna hii, mume anatoka. Hata mimi hivyo vitu siwezi au sijawahi bali mara chache, mara chache chache. Anakwenda anawahi, anashuka, anakuwa anaenda anashuka, anaenda anamfungulia mke wake gari namna, anamfungulia mlango, mwanamke anatoka. Mapenzi ya Kihindi Hindi yanatoka ya kwenye filamu. Lakini maneno tu, maneno. Mama akija na yeye sijui kafanya kwenye gari, maneno tu, maneno. Vitendo havipo. Uliingia mtifuano wa ajabu sana. Yule yule aliyekuwa anafunguliwa gari. Mambo ya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu ni upendo usio, ni upendo wenye unafiki. Upendo wa maneno bila vitendo ni upendo wa kinafiki. Upendo wa kinafiki ni upendo gani? Ni upendo wa machoni pa watu. Tunafanya ili tutazamwe na watu. Mbele unatabasamu, lakini nyuma unasema vibaya. Huo ni upendo wa unafiki. Upendo wa machoni pa watu. Yesu anasema mnafanya mambo ili mtazamwe na watu, lakini sio kwamba ni kitu kimetoka moyoni, unakifanya kwa moyo. Huo ni upendo wenye unafiki. Upendo wenye unafiki ni upendo gani? Ni upendo wa faida. Upendo wa faida. Unampenda mtu kwa sababu unanufaika, kwa sababu unanufaika. Ukiona hakuna manufaa, huyo mtu humtaki tena. Ulikuwa unampenda kwa sababu ana afya njema, kwa sababu ana fedha, kwa sababu sasa amefilisika, sasa ni mgonjwa, hutaki tena kumtunza. Ni upendo wa kinafiki. Ulimpenda alipokuwa ana afya tu, lakini sasa mgonjwa, hautaki tena. Ulimpenda alipokuwa anacho tu, sasa hana, humtaki tena. Ni upendo wenye unafiki. Petro anasema Pendo na lisiwe na unafiki. Upendo wenye unafiki ni upendo gani? Upendo wa kinafiki ni upendo unaoficha chuki. Unajifanya uko sawa, lakini ndani umebeba majeraha, majeraha, chuki ndani. Kama Kaini anamwambia ndugu yake, twende uwandani tukacheze, tukacheze, lakini kumbe ndani amebeba chuki. Ni upendo wenye unafiki. Wangapi leo, wangapi leo, wangapi leo wamebeba chuki dhidi ya waume zao, wamebeba chuki dhidi ya wake zao, wamebeba chuki dhidi ya wachungaji wao, wamebeba chuki dhidi ya waumini wenzao, lakini wakija, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, lakini wamebeba madhara. Petro anasema hapana, hapana, pendo na lisiwe na unafiki. Glory be to God. Upendo wenye unafiki ni upendo gani? Ni upendo usiochukia maovu. Upendo wowote ambao hauchukii maovu ni upendo ambao wenye unafiki. Na hii imesemwa kama nilivyosema kule juu. Paulo anasema lichukieni lililo ovu. Ukiona mwanaume hachukii maovu yanayoangamiza ndoa yake, asikudanganye, pendo lake ni la kinafiki. Ukiona mwanamke hachukii maovu, hachukii maovu, hachukii maovu, pendo lake ni la kinafiki. Lakini mtu anayekwambia Bwana, acha ulevi Bwana, acha mambo haya, utaangamiza, ujue pendo lake ni la kweli, kwa sababu anaitakia familia mema, analitakia kanisa mema. Ndio maana anakuonya usilivuruge kanisa, usiharibu watu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu upendo wake kwa Mungu ni wa kweli. Analipenda kanisa, anapenda huduma, anampenda Mungu aliye hai. Glory be to God. Mtu yoyote ambaye hachukii maovu, kwa sababu maovu ndiyo yanayotuangamiza kwenye kanisa, maovu ndiyo yanayoangamiza familia. Maovu, wewe kwa nini unapenda kitu kinachoangamiza familia? Kwa nini? Kwa nini unapenda kitu kinachoangamiza kanisa? Kwa nini? Ndio maana anatuambia tuambatane na lililo jema. Jema. Wewe weka nguvu kutafuta mema, usitafute maovu, usitafute mabaya, usitafute mabaya. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Sasa tunawezaje kuufikia upendo huu wa ndugu usio na unafiki, ambao Petro anajua kuwa ni amri tumepewa kwenye ile Yohana 13:34, anasema Yesu anasema amri mpya nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi, na ninyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo sasa tunawezaje kuufikia upendo huu? Jambo la kwanza, naingia ndani sasa. Hiyo ilikuwa kama introduction tu. Naingia ndani. Jambo la kwanza, point A. Ili tuweze kuufikia upendano wa ndugu usio na unafiki, lazima tuzaliwe mara ya pili. Tony ametueleza hapa kwenye kipindi cha awali. Lazima tuokoke, kwa sababu chanzo cha upendo huu usio na unafiki ni kuzaliwa mara ya pili. Kwa sababu Petro anasema mstari wa 23 kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23 anasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Mstari wa juu yake alianza akasema, mkiisha kujitakasa katika roho zenu kwa kuitii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili. Maana yake upendo huo hauwezi kuwepo isipokuwa mmezaliwa mara ya pili. Huwezi kukuta upendo usio na unafiki kwa ya pili, haupo kimaandiko. Na ndio maana kwa asili sisi sio watu wenye upendo kabisa kabisa kabisa. Tulivyozaliwa sio watu wenye upendo. Ndio maana kati ya maombi ambayo huwa siyaachi.
Nikwambia Mungu, mimi sijui kuwapenda watoto wangu unavyotakiwa kuwapenda. Wewe unavyosijui. Sijui kumpenda mke wangu inavyotakiwa. Sijui kuwapenda Wakristo wangu inavyotakiwa. Nifundishe kuwapenda watu wako, kwa sababu najua mimi siwezi. Najua siwezi. Kwa sababu hawa watu, watoto wangu watanikosea, mke wangu atanikosea. Nawezaje kumpenda mtu aliyenikosea bado nikamuona wa kawaida? Haiwezekani isipokuwa umewezeshwa na Mungu aliye hai. Unawezaje kumpenda mchungaji aliyekukosea, Mkristo aliyekukosea? Ndio maana Petro akamuuliza Yesu, akamuuliza, ndugu yangu anikose mara ngapi ili nimsamehe? Alikuwa anashughulika na hali ya unafiki. Maana yake alikuwa anasema hapa mimi nitakuwa mnafiki. Haiwezekani. Yaani huyu jamaa kanikosea, kanikosea, alafu bado nitajifanya tunampenda. Anamuuliza Yesu, hii swala la unafiki naliondoaje? Naliondoaje? Yesu akamwambia, sikwambii mara 7 bali 7 mara 70. Maana yake Yesu alikuwa anashughulikia unafiki ndani ya Petro na sisi wengine wote, kwamba usijidai kama mambo yameisha wakati kumbe kuna vitu ndani. Msamehe ndugu yako kwa siku hiyo moja, hata akija mara hizo zote msamehe, msamehe. Usiweke unafiki ndani. Pendo lako na lisiwe na unafiki. Ndio maana kwenye Warumi sura ya 5 mstari wa 5 anasema pendo la Kristo limekwisha miminwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi wakati tulipoamini. Warumi 5 mstari wa 5, pendo la Kristo limekwisha miminwa. Mtu yoyote aliyemwamini Kristo, Mungu amemimina pendo lake ndani yake. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kufanya huo upendo ukue. Sio pendo limemiminwa alafu linadumaa kule. Linatakiwa hilo pendo likue, tuliishi. Mungu amelimimina pendo lake. Kwa nini amelimimina? Kwa sababu anajua sisi hatuwezi kupenda, hatuwezi. Unawezaje kumpenda mtu aliyekukosea? Unawezaje kumpenda mtu aliyekufanyia mabaya? Unawezaje? Ndiyo maana akalimimina pendo ili kutuwezesha kuwapenda hata wale waliotukosea, ili kutuwezesha kuwasamehe na kuwapenda tena wale waliotukosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wanaweza wakatuuliza, wewe umewezaje? Umewezaje huyu? Umewezaje huyu amekufanyia haya yote? Unaambia sio mimi, ni neema ya Mungu pamoja na mimi. Maana na mimi ni mwanadamu kama wanadamu wengine tu. Lakini kama mimi nilisamehewa, kama mimi nilipendwa, mimi ni nani nisiweze kumpenda mtu mwingine? Maana yake Biblia inasema Yesu alinipenda mimi tangu nilipokuwa ningali mwenye dhambi. Sijaanza hata kutaka kutubu, Yesu tayari alinipenda. Upendo wake ndio ukanivuta. Ndio maana nasema upendo unasitiri wingi wa dhambi. Kusitiri sio maana yake kuficha, kwamba upendo unashughulikia dhambi kwa huruma, kwa upendo, kwa unyenyekevu zaidi. Unapokosa upendo utataka kumdhalilisha mtu, utataka kumhukumu mtu, utataka kumtia mtu aibu, lakini upendo unasitiri wingi wa dhambi. Utamsemesha mtu ukiwa umejaa huruma ya Mungu. Utamuonya mtu ukiwa umejaa huruma ya Mungu. Utamkemea mtu kwa uovu wake ukiwa umejaa huruma ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana Yesu akawaambia wale Mafarisayo kwenye Yohana sura ya 5 mstari wa 42, akaambia mimi nimewagundua nyinyi kwamba hamna upendo wa Mungu ndani yenu, hamna. Kwa sababu mnayotaka kunifanyia hayo sio yale ambayo watu wa Mungu wanapaswa kuyaishi. Nimewagundua kwamba ninyi hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Ndugu zangu, Mungu anakupa uwezesho wa kupenda, wa kupenda. Huwezi kupenda kwa nguvu zako, haiwezekani. Mungu anakupa uwezo wa kulichukia lililo ovu na kuambatana na lililo jema. Huu upendo unakuwezesha kuvumilia Mkristo mwenzio. Huu upendo unakuwezesha kumfadhili Mkristo mwenzio. Huu Unakuwezesha kuto kumuonea wivu Mkristo mwenzio. Upendo unakuwezesha kuto kujivuna. Ulikuja na nini wewe hapa? Ulikuja na nini? Ulikuja na nini? Yaani majivuno, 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 uchafu mtupu. Majivuno. Ndio maana anasema upendo hautakabari, upendo haujivuni, upendo haukosi kuwa na adabu. Ukiona mmeo au mkeo anakuvunjia heshima, tafsiri ni rahisi tu, hana upendo. Hana. Kwa sababu pendo lisilo na unafiki halimvunjii mtu heshima. Huvumilia yote, hustahimili yote, hivyo upendo hauna sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo huu unakufanya usiwe mbinafsi wala kuhesabu mabaya, wala kuhesabu mabaya. Ukiona kuna chembe chembe za ubinafsi, wewe kwanza, kila kitu wewe kwanza. Huo upendo una mashaka. Upendo una mashaka. Ndio maana mimi niliwaambia hapa, kuna wakati ili nijaribu nivae suruali moja, lakini ili watoto wangu wavae, mke wangu apendeze, lakini nikasema mimi nitakuwa mwisho, nitakuwa mwisho. Nitakuwa mwisho. Kwa sababu gani? Ndio gharama ya upendo. Mke wangu na yeye akiniangalia na suruali moja anasema, hebu ongeza nyingine basi mimi nitasubiri niwe. Ndio upendo. Yaani kila mtu anamwangalia mwenzake kwanza. Anamwangalia mwenzake kwanza. Lakini wewe suruali nzuri wewe, chakula kizuri unakula huko masupusupu mtaani wewe, ukija nyumbani umeshiba. Sijui nini nzuri. Mtoto mmoja alimwambia babake, akamwambia baba, tumechoka, tumechoka. Gari analo nzuri, lakini gari hawapandi watoto wala hapandi mama, wanapanda watu wa mtaani. Pesa anakaa huko kwenye vilingi, ananunulia watu nyama, bia na kila kitu. Yule mtoto alikuwa nafikiri kwa form 1 si form 2. Akipewa pocket money ni ya kuungaunga, akamwandikia baba yake message kama gazeti, akamwambia baba, tumechoka. Gari nzuri unaendesha wewe tu, chakula kizuri unakula wewe, sijui nini wewe na marafiki zako, maisha haya mpaka lini? Baba yake akanifuata mimi akaniambia, tazama mtoto, mimi nitamfukuza. Niambia unamfukuzia nini? Sikiliza hoja yake, sikiliza hoja yake. Kama mpaka mtoto anafika point ya kukwambia hivyo, bado baba ufunguki tu fahamu zako. Basi tena, basi. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie sana. Nadhani kama maneno hayo yangenijilia mimi, ningesikia kujuta sana, ningesikia kujuta kwa sababu siwezi. Wale wazee wetu wa zamani, hata na rafiki yangu mmoja alikuwa hivyo, nikashangaa sana. Wazee wetu wa zamani, akichinjwa kuku kwanza, sijui filigisi ili paja, sijui nini, lazima baba kwanza, baba kwanza. Alafu vimiguu miguu ndio wanatupiwa watoto wagombanie kule. Ai, hapana, hapana. Hapana, mimi nitaambia kwanza watoto wangu wale wanachotaka. Kama ni mguu anataka, hebu mpe. Kama sio anataka mpe. Ikibidi mimi kula mguu, nitakula mguu. Lakini kwanza let them be happy. Wafurahi kwanza wao. Lakini baba ndio yeye miguu yote miwili kawekewa pale, filigisi, mama anagombania na watoto huko nini. Pendo gani? Pendo gani? Pendo gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo usio na unafiki ni matokeo ya maisha mapya katika Kristo. Mapya katika Kristo. Pointi ya pili. Tunafikiaje upendo usio na unafiki? Jambo la kwanza tumesema ni lazima uzaliwe mara ya pili. Jambo la pili, ili tufikie upendo wa ndugu usio na unafiki, lazima tutakaswe. Lazima tutakaswe. Utakaso. Lazima tutakaswe. Petro anasema mkiisha kujitakasa katika roho zenu, mkiisha kujitakasa katika roho zenu kwa kuitii kweli, mkiisha kujitakasa, tutaufikia upendo wa ndugu usio na unafiki kwa kujitakasa.
Maana yake unafiki unaletwa na uovu, na ndio maana Paulo anasema lichukieni lililo ovu. Hapa Petro anatuambia tukiisha kujitakasa hata kufikiria upendo wa ndugu. Maana yake bila kujitakasa tutadumu kwenye maovu. Tukidumu kwenye maovu hatuwezi kuwa na pendo lisilo na unafiki. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo huu ni mchakato. Ndio maana Yesu anapotuokoa anatutenga na dunia, anatutenga na uovu, anatuleta nyumbani mwake. Na kila neno linapohubiriwa kanisani linatutakasa, linatuondoa kiburi, linatuondoa majivuno, linatutakasa. Ndio maana ukiwa una kiburi huwezi kukosa kuwa mnafiki. Ukiwa mbinafsi huwezi kukosa kuwa mnafiki. Ndio maana hapa hachomoki mtu humu ndani. Sisi wote tunaweza tukajikuta ni wanafiki. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe mnafiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uovu. Kwa sababu ya uovu. Ndio maana natuambia tukiisha kujitakasa, yani ili tupunguze kiwango cha unafiki, lazima tupunguze kiwango cha maovu. Tunapunguzaje? Kwa kujitakasa, kwa kuyaacha maovu, kwa kuyachukia maovu. Wewe unafikiri ukiyachukia maovu utaweka password kwenye simu yako? Haiwezekani. Unaweka password kwa sababu ya maovu. Kuna vitu unaficha. Baba asione, mama asione, sijui nani asione, ndio maana unaweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akasema, mchungaji, mke wangu ananifanya ananitengeneza mimi kuwa mnafiki sana, mnafiki. Kwa sababu kila siku ananiuliza, umempigia nani simu, umempigia nani simu? Nikimuonyesha niliyompigia, ananiambia unapenda penda sana kumpigia huyo, bila kujua sisi tumeongea nini. Lakini nikisema nimfiche, niende nikaongelee pembeni, anasema kwa nini unajificha unaongelea? Anaona sasa mimi nifanyeje? Nimuonyeshe watu ninaoongea nao au nijifiche ninapoongea nao? Mbona ananifanya huyu mama mimi kuwa mnafiki? Mbona ananitengeneza kuwa mnafiki? Mwangalie jirani yako, mwambie usimtengeneze mwenzako kuwa mnafiki, msaidie awe wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimtengenezee mazingira akitaka kuongea na mtu mpaka akajificha, wakati kumbe anayoyaongea hayana ubaya wowote. Shida tu ni kwamba wewe hutaki au anaongea pale, naongea naye nini? Mabaya yapi? Akijificha ndio mbaya zaidi. Sasa anajificha kwa wema, wewe ukimwona amejificha unaanza kwa nini umejificha? Unaanza kuleta za kuleta. Shetani bwana, shetani mbaya sana, mbaya sana. Ndio maana Mungu wetu ni Mungu wa uwazi, hanaga kificho, hanaga kificho. Ndio maana alipowaumba Adam na Hawa anasema wote walikuwa uchi, uwazi, hakuna kificho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23, Mungu ndiye chanzo cha utakaso wetu. Naamini hapa leo asubuhi wote nyinyi mmetoka mmeoga. Kama hujaoga bwana afu umekuja hapa we basi ni shida nyingine. We ni shida nyingine. Naamini mmetoka mlikotoka huko mmeoga. Sabuni nini? Yaani mlikuwa mnajitakasa miili yenu kwamba muwe safi. Ukija basi hata ukifanya hivi basi harufu zinakuja nzuri nzuri. Lakini utakaso wa rohoni hatuufanyi kwa sabuni na maji. Lazima tuapply damu ya Yesu Kristo. Lazima tumwamini Mungu. Ndio maana hapa kwenye Wathesalonike anasema Mungu ndio chanzo chetu cha utakaso. Kwa kuwa anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwenye utakaso lazima Mungu ahusike, utakaso wa roho zetu, Mchungaji wako hawezi kukutakasa roho yako. Hakuna mtu anayeweza kukutakasa roho yako, na mchungaji anasubiri kutakaswa na Mungu aliye hai. Tunatakaswa kwa neno lake, tunatakaswa kwa damu yake ya thamani. Glory to God. Upendo wa kweli si tabia, bali ni matokeo ya moyo uliotakaswa. Moyo ambao haujatakaswa hauwezi kuwa na upendo wa kweli, utazidi kuwa tu moyo wenye unafiki, kwa sababu upendo wa kweli si tabia bali ni matokeo ya moyo uliotakaswa. Petro anasema mkiisha kujitakasa katika roho zenu. Utakaso unatupeleka katika upendo usio na unafiki. Mkiisha kujitakasa katika roho zenu kwa kuitii kweli, hata kufikiria upendano. Utakaso unakupeleka kwenye upendo usio na unafiki. Hutaki kujitakasa, we pendo lako litakuwa na unafiki tu siku zote, na pendo lenye unafiki haliwezi kujenga ndoa. Pendo lenye unafiki haliwezi kujenga kanisa. Pendo lenye unafiki haliwezi kujenga ndugu, haliwezi. Haliwezi. Level ikiwa ndogo, maana yake kiwango chako cha unafiki kitakuwa kikubwa sana, kitaathiri pendo lako na ndugu zako. Kwa sababu gani? Level yako ya utakaso ni ndogo. Na mchakato wa kutakaswa ni pale kama nilipokuambia, mimi nilikuwa najiuliza mwenyewe, hivi mimi nampendaje mke wangu? Kuna unafiki kweli? Napendaje watoto wangu? Alafu nikijiona narudi kwenye damu ya Yesu kwamba Yesu nisaidie. Fungua uwazi zaidi, weka uwazi zaidi. Nisaidie, nitakase, ondoa kiwango kikubwa cha uovu ili kupunguza unafiki, ili pendo liweze kujenga ndoa, pendo liweze kujenga ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa kweli ndugu zangu unatoka kwenye moyo uliotakaswa. Upendo usiotoka kwenye moyo uliotakaswa sio upendo wa kweli. Utakaso wowote usiozaa upendo sio utakaso kamili. Utakaso unakutengenezea upendo kwa ndugu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu. Tunawezaje kuufikia upendo wa ndugu usio na unafiki? Ni kwa kuitii kweli. Pointi ya tatu, kuitii kweli. Kuitii kweli. Anasema mkiisha kujitakasa katika roho zenu kwa kuitii kweli. Utakaso una ngazi tofauti tofauti kama tatu hivi. Ngazi ya kwanza utakaso, anasema unatakaswa kwa kutengwa na dunia kama nilivyosema. Unakuwa tu kwa ajili ya matumizi ya Mungu. Lakini pia unatakaswa na pili, unatakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini ngazi ya tatu unatakaswa kwa kuitii kweli, kuitii kweli. Yohana 17:17, Baba uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli, neno lako ndiyo kweli. Petro anasema tukiisha kujitakasa kwa kuitii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu. Kinachozuia upendano wa ndugu usio na unafiki ni uchafu au dhambi. Ni lazima tujitakase. Tunajitakasaje? Anasema kwa kuitii kweli. Maana yake Biblia inasema msamehe ndugu yako, wewe hutaki kusamehe, huwezi kutakaswa, huwezi. Utaishi kwenye uchafu wa kutokusamehe. Usimchukie ndugu yako, wewe unamchukia, hutaki kuitii kweli, utatakaswa vipi? Anasema tuitii kweli. Toa fungu la kumi, hutaki kutoa fungu la kumi, utatakaswa vipi? Tunatakaswa kwa kuitii kweli ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakaswi kwa kusikia tu kweli, hapana. Tunatakaswa kwa kuitii kweli.
Kuisikia kweli tu, bali kwa kuitii kweli. Usifanye uzinifu, unaendelea na uzinifu, utatakaswa vipi? Haiwezekani. Utakaso unakuja unapoitii kweli, kwamba Mungu amesema nisifanye hivi, sifanye, unatakaswa. Ukitakaswa, pendo lako linakuwa lisilo na unafiki. Mungu anakuambia wahi ibadani, hutaki kuwahi ibadani, utatakaswa vipi? Utatakaswa vipi? Kwa sababu ili unishawishi kwamba unampenda Mungu, pendo lazima lisiwe na unafiki. Na mojawapo ni utakaso wa kuonyesha kwamba unawahi ibadani. Yaani hiyo inaonyesha kwamba unampenda Mungu vipi, ndio kipimo. Ndugu zangu, maarifa ya neno la Mungu bila utii yanatutengeneza kuwa wanafiki. Tunajua sana maandiko, tunajua, lakini hatuyatii. Tunakuwa wanafiki. Tunakuwa wanafiki. Tunajua kwenye kichwa kweli maandiko, lakini hatuna utii. Tunajitengeneza kuwa wanafiki. Utii hufungua mlango wa kazi ya Mungu ndani ya mtu. Bila utii, neno linabaki kichwani na halishuki moyoni. Watu wengi tunasikia mahubiri lakini hatubadiliki kwa kuwa hatuitii kweli ya Mungu. Tunayoisikia. Matokeo yake upendo wetu unaathiriwa na unafiki, unaathiriwa na unafiki. Sifa moja kubwa ya upendo usio na unafiki ni kwamba unaendelea hata pale unapoumizwa, unapokosewa. Upendo usio na unafiki unaendelea tu, haukomi wala haupungui. Bila kutii hakuna kukua kiroho, hakuna kubadilika, hakuna ushuhuda. Utakaso sio maneno, bali ni maisha ya kutii sauti ya Mungu kila itwapo leo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, kwenye Yohana 14:15. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Kama hamzishiki amri zangu, mnawezaje kusema mnanipenda? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sio kila upendo unaoonekana ni upendo wa kweli, na sio kila tabasamu lina maana ya moyo safi, na si kila uhusiano kanisani una uhalisia mbele za Mungu. Mungu hataki tu tupendane, bali anataka tupendane bila unafiki. Bila unafiki. Anataka tuepuke upendo wenye unafiki, kwa kuwa upendo wenye unafiki unaficha hisia za chuki na uovu na tabia mbaya, na Mungu hicho hataki. Sasa ninapomalizia nikupe tu mifano ya watu waliopenda kwa unafiki na watu ambao hawakupenda kwa unafiki. Labda tujifunze vizuri zaidi hapo tukiangalia mifano hapo kwenda karibu na mwisho. Mifano ya watu waliopenda lakini pendo lao liliathiriwa na virusi vya unafiki. Mi sikatai, mume wako anakupenda, lakini pendo lake linaweza likawa linaathiriwa na nini? Na unafiki. Sikatai mke wako anakupenda, lakini linawezekana pendo lake likawa linaathiriwa na unafiki. Sikatai bosi wako ofisini anaweza kuwa anakupenda, lakini pendo lake likawa linaathiriwa na unafiki. Petro anaandika mambo haya. Na unajua hata kwenye kanisa la sasa kuna mahali kulikuwa na mgogoro mkubwa. Dada anaimba kwaya hapa, lakini amepangishiwa chumba na mzee wa kanisa, lakini ni mwimbaji mashuhuri kanisani. Anajua yule mzee ni mume wa mtu, mke wake yuko hapo hapo kanisani, lakini yeye ameona kupangishiwa chumba ni kama fursa. Huu ni upendo, lakini wenye unafiki ndani yake. Petro anakataa.
Petro anakataa. Anasema tupendane pendo la ndugu lisilo na unafiki. Na upendo bila unafiki kwa Yesu Kristo inawezekana. Glory be to God. Sasa mtu wa kwanza tunayemwangalia, tumwangalie Sauli. Sauli mfalme vis-a-vis Daudi. Sauli alimpenda Daudi, lakini upendo wake ulikuwa ni upendo wenye unafiki. Upendo wenye unafiki. Andika haya maandiko kwa faida yako tu, utaangalia utakapokuwa na wakati. Kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya 18 mstari ule wa 12 mpaka wa 15. Wa 12 mpaka wa 15, alafu unaweza ukasoma ule wa 29 na wa 30. Utaona hapa Sauli alimpenda Daudi, lakini alimpenda kwa unafiki. Kwa sababu baraka za Mungu kwa Daudi zilifunua moyo wa Sauli uliokuwa wenye upendo wa kinafiki. Niseme namna hii. Unaweza ukajiangalia hivi ukasema mimi sina upendo wenye unafiki. Mimi upendo wangu ni wa kweli. Lakini ngoja ndugu yako au jirani yako Mungu ambariki kidogo. Ngoja ambariki kidogo. Ngoja ambariki kidogo. Au amuinue kidogo. Ndio utashangaa kwamba kumbe upendo nilionao una hitilafu. Mbona nasikia kumuoneonea wivu? Mbona nasikia kumchukia mchukia kidogo? Kwa nini watoto wake yeye? Kwa nini mume wake yeye? Kwa nini afanikiwe yeye? Mbona mimi hivi? Kwa hiyo unashangaa, unapenda, lakini upendo wako unakuwa na kadosari. Mungu alimpa Daudi neema. Biblia inasema Daudi alitenda kwa hekima, kwa hekima. Wakati Israeli wote wameshindwa kumpiga Goliath, Daudi alikuja alimpiga Goliath. Mfalme Biblia inasema, hii mistari niliyokupa anasema Sauli akamuogopa Daudi. Hilo neno akamuogopa Daudi. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu alizojaliwa Daudi, kwa sababu ya neema ambayo ilimsaidia Daudi kutenda kwa hekima. Sauli akamwambia Daudi, akamwekea mtego. Akasema mtu atakayewaua Wafilisti, atakayeletea govi sijui 200 za Wafilisti, nitamuozesha binti yangu Mikali, nitamuozesha binti yangu. Yote hiyo anajidai kama anampenda Daudi, lakini anamwekea mtego kwamba Daudi aende vitani alafu auawe. Sijui kama unaelewa. Ni pendo lakini lenye unafiki. Daudi akasema sawa, akaingia vitani. Alivyokwenda akapiga Wafilisti, akamwambia hawa hapa govi 200 za Wafilisti hizi hapa. Akachukua mtoto wa mfalme. Mfalme akaona kila akipanga Daudi akienda anatenda kwa hekima na busara, anashinda. Pendo la Sauli lilikuwa la kinafiki, na Biblia inasema karibu mara tatu imeandika kwamba Sauli akazidi kumuogopa Daudi, akazidi kumuogopa. Nataka nikwambie hivi, kama nilivyosema, inawezekana sasa hivi hapa moyo wako unampenda kila mtu, lakini ukishaona tu mtu Mungu amemuinua, unaanza kumuogopa ndugu yako. Unapoanza kumuogopa, maana yake wivu na fitina vinainuka ndani yako. Kwa nini yeye anajidai sana, anaringa sana? Pendo linaanza kuingia unafiki. Leo hii kuna wanasiasa wanaoogopa wanasiasa wenzao kwa sababu ya utendaji wao mzuri. Wakishaanza kuwaogopa wanasiasa wenzao, roho ya unafiki inaingia ndani yao. Wanajidai kwa nje kama wanawapenda wanasiasa wenzao, lakini ndani wamewabebea mauti. Wanataka kuwaangamiza. Ndani wamewabebea kuwaangamiza kisiasa na hata kutoa uhai wao. Kwa nini? Pendo lenye unafiki, madhara yake. Nenda katikati ya wachungaji. Inawezekana mchungaji Mungu amemjalia anatenda kwa busara na hekima kama alivyo Daudi, Akihubiri watu wanapokea, akihubiri watu wanaelewa. Askofu anaangalia namna hii, anaanza kumwogopa huyo mchungaji kama Sauli alivyomwogopa Daudi, anamwogopa, anajidai kama anampenda huyo mchungaji, lakini pendo limeshaingia na unafiki. Anaambia sasa, mchungaji, tunakupeleka huko maporini huko ukaimarishe, kwa sababu wewe una kipawa sana, una karama sana, kwa hiyo nenda kaimarishe huko. Anampeleka huko kabisa. Kwa sababu gani? Pendo limeingia na unafiki. Askofu anaogopa, anamuogopa mchungaji wake kama Sauli alivyomwogopa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini hata makanisani ukishaona tu mwingine Mungu amempa neema anafanya vizuri kwenye eneo fulani, mtu anaanza kumuogopa mwingine badala ya kumtia moyo, kumwambia ndugu yangu, neema ulionayo ni kubwa, endelea, shikilia hapo hapo. Lakini unaanza kumwogopa, matokeo yake unaanza tu kumcriticize tu, unaanza tu kumtoa kasoro tu, unaanza tu ili mradi tu. Kwa sababu gani? Pendo limeshaingiwa na kirusi cha unafiki. Kirusi cha unafiki. Petro anasema pendo na lisiwe na unafiki. Lichukieni lililo ovu, liambataneni na lililo jema, na lililo jema, na lililo jema. Wakati Sauli alipanga vita kumwangusha Daudi, Mungu alitumia vita ile ile kumtangaza Daudi. Glory be to God. Huyu ndio Mungu. Huyu ndio Mungu. Lakini mtu wa pili tumwangalie Yuda Iskarioti. Pendo lenye unafiki. Yuda alijifanya kumpenda sana Yesu Kristo. Akipewa majukumu anafanya vizuri tu ya kupokea hela, kuhesabu, kutunza mkoba ule na nini, vizuri. Lakini ndani alikuwa vitu vingine vimeshaingia, unafiki umekuwa umeshaingia, kwa tamaa ya pesa ile ilikuwa imeshaingia. Kwa hiyo akawa anapenda nje, lakini ndani hali ya kusaliti imeshamkaa. Kirusi cha unafiki kimeingia. Biblia inasema wazi, akawatafuta yeye mwenyewe wazee waliokuwa wanamchukia Yesu, maadui wa Yesu Kristo, akawatafuta akasema, mtanipa nini mimi nikimtia huyu mtu mikononi mwenu? Mtanipa nini? Pendo lenye unafiki, pendo lenye unafiki limebakiza tu kumsaliti mtu. Tumeona wake waliosaliti waume zao kwa sababu ya mali. Anataka mume afe, yeye na watoto ndio wabaki wanamiliki nyumba na magari na kila kitu. Tumeona waume wanaosaliti wake zao. Tumeona Wakristo wanaosaliti wachungaji zao. Tumeona majirani wanaosaliti majirani wenzao. Tumeona ndugu wanaosaliti wake wa kaka zao, wakawafanya kitu mbaya kabisa na kuwafukuza namna hiyo. Kwa sababu gani? Pendo lenye unafiki, kwa sababu ya tamaa ya mali. Yesu anamwambia Yuda, unaisaliti damu isiyo na hatia. Kwa sababu gani? Pendo sawa, lakini lilikuwa na unafiki. Ndio maana haya yanatakiwa yawe maombi yetu mimi na wewe ya kujikagua kwamba Bwana, hivi upendo wangu kwa kaka yangu, upendo wangu kwa dada yangu, upendo wangu kwa mke wangu ni upendo wa kweli au ni upendo ambao umejaa unafiki, unaotaka ubinafsi wangu tu na hauangalii mwingine? Kama ninavyosema mambo haya, wako wachungaji ambao tayari wanawapenda wachungaji wenzao, lakini wakiona huduma za wenzao zimestawi, wanaingiwa na upendo, lakini upendo wenye unafiki wa kuvuruga huduma za wachungaji wenzao. Wanaingiwa na unafiki wa kuvuruga kazi ya Mungu inayofanywa na wengine. Wako wanasiasa wakiona wanasiasa wenzao wana excel, wanaingia wivu wa kutaka kuwaangamiza. Roho ya usaliti Inakwenda kuvuruga pendo la kweli, linakuwa sasa ni pendo lenye unafiki. Petro anasema tupendane kwa moyo, pendo lisiwe na unafiki. Yuda anakuja mambo ya ajabu, anambusu Yesu kabisa kama mtu mwema, mwa mwa, yani kama ile Yesu Bwana asifiwe, mwa mwa. Kumbe ndio ishara ya chuki, ndio ishara ya kuja kumkamatisha Yesu. Ni mara ngapi umembusu mkeo, lakini kumbe ni ishara ya usaliti? Ni mara ngapi umembusu mmeo, lakini ni ishara ya usaliti? Ni mara ngapi umembusu mchungaji wako, lakini ni ishara ya usaliti? Ni mara ngapi umembusu bosi wako, lakini ni ishara ya usaliti? Ni mara ngapi umemuonyesha tabasamu, lakini ni tabasamu iliyojaa chuki na usaliti wa ndani? Pendo na lisiwe na unafiki. Kama upendi, mwambie hii sijaipenda, imeisha namna hiyo. Unapenda, mwambie hiki nimekipenda, imeisha namna hiyo. Lakini usimwambie hiki nimekipenda wakati ndani umechukia. Hapana, mtu akuelewe. Kama umekasirika, umekasirika. Umefurahi, umefurahi. Umependa, umependa. Usifiche hila huku ndani. Unacheka, kumbe umeficha panga nyuma namna hii. Hapana, hapana. Lakini mtu wa tatu mwenye pendo lenye unafiki ni waandishi na Mafarisayo. Kwenye ile Mathayo 23 mstari wa 27 na 28. Walifanya matendo ya nje ili waonekane na watu kwamba wao ni wazuri, wao ni wazuri. Yesu ndio Yesu anawaambia ninyi ni makaburi yaliyopakwa chokaa, nyinyi ni wanafiki. Nje mnajifanya wazuri, ndani mmeharibika, ni mifupa mitupu. Jamani ndugu zangu, hivi tukiangaliana nje hivi, tumependeza. Hebu muangalie mwenzako kapendeza nje hivi. Yaani ngoja nikupe huu msemo ili itukae vizuri. Sio mimi ninayesema, ni Yesu. Muangalie tu jirani yako. Mwambie wewe ni kaburi lilopakwa chokaa. Mwambie Maana yake nini? Maana yake unamfanya ajitazame ndani kwamba ndani kuna mifupa, lakini huku nje Bwana asifiwe mpendwa. Haleluya. Nje ni kaburi lililopakwa chokaa, ndani anakufyolea na mnaangalia jinga hili. Ngaye na matusi anakutukana ya kimoyo moyo. Si mnajua watoto si mko hapa, si mnajua hata sisi tulikuwaga wakati wote tunatukana wazazi wetu kimoyo moyo. Kaka wewe utaki ya kuona, lakini ndani umesema mama hili. Ni mama hili. Ndani mifupa imejaa. Mifupa imejaa. Lakini nje mama mama lima tight. Mifupa. Hii ndio Yesu anazungumzia. Pendo, unampenda mamako lakini umejaa unafiki. Kwa sababu pendo halichoki kuitwa na mama hata mara 30. Halichoki. Halichoki. Pendo halichoki, halichoki kuja ibadani kama unampenda mtu halichoki, halichoki. Yaani mchungaji anakuuliza vipi Jumapili ijayo kuja, mchungaji nilikuwa naumwa wewe. Yaani unamdanganya hata mchungaji, unamdanganya. Ulikuwa unaumwa kweli wewe, ulikuwa unaumwa. Ni pendo lenye unafiki. Wewe mwambie tu, baba mchungaji, kwa kweli shetani alinikalia, ili usiwe mnafiki. Sasa unamdanganya ili usiwe mnafiki. Wewe ili yaani mwambie tu shetani alinikalia baba. Wewe unisamee na Mungu anisamee. Lakini baba nilikuwa naumwa na sauti unalegeza kabisa. Kweli wanangu kweli. Huu unafiki utatupeleka wapi? Hapana wanangu, mifupa iliyoharibika nje huko. Bwana asifiwe. Hapana jamani, hapana. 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 Wewe ukishapokea simu yangu tu, ukijua na kuuliza Jumapili uliko wapi, wewe sema ukweli. Kwa nini nitakupiga? Kwa nini nitakupiga? Mimi sina jela ya kukufunga. Si kwamba nina magereza nitakupeleka. Hapana. Wewe niambie tu baba, nilikabiwa juu na ibilisi ili mimi baba yako nipate kujua namna ya kukuombea. Lakini baba, nilikuwa unajitia ugonjwa. Unajitia ugonjwa Tony mwanangu, unajitia magonjwa. Acha hiyo, usijitie magonjwa. Siku litakuvali ugonjwa la kweli. Hii kudanganya danganya, nilikuwa mgonjwa. Ni siku litakujia ni ugonjwa la kweli. Si unayataka, unayaitaita.
Unayaitaita na shetani anakuangalia tu, unayaitaita. Wewe sema ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu wa mwisho hapa ni Kaini vis-a-vis Abel. Kaini anampenda ndugu yake, lakini upendo umeingiwa na kirusi cha unafiki. Anamwambia ndugu yake, twende tukacheze uwandani. Twende tukacheze uwandani. Akijua kabisa hawaendi kucheza. Hawaendi kucheza, anakwenda uwandani, anamwinukia ndugu yake, anamuua. Ni pendo lenye unafiki. Pendo lenye unafiki. Ni wanasiasa wangapi leo hii wanapenda wanasiasa wenzao kwa unafiki? Twendeni kwenye kampeni, wanakwenda wanawekeana sumu huko. Twendeni sijui kwenye nini, wanakwenda wanauana huko. Ni wachungaji wangapi leo hii wanapenda lakini pendo lenye unafiki? Hata wachungaji leo hii wanawekeana sumu, tunawekeana sumu. Kwa nini? Kwa sababu pendo limeingia unafiki. Limeingia unafiki. Ni ndugu wangapi wanachukuana, twende twende twende, lakini wanakwenda kuangamiza ndugu zao. Pendo lenye unafiki. Ni ndugu wangapi wanakwenda kwa waganga kuharibu watoto wa ndugu zao? Wangapi wanakwenda kwa waganga kuharibu mawifi zao ili waweze kumtawala kakao? Hapana jamani, mwacheni. Nyinyi mlikuwa na ndoa zenu, waacheni na wao na ndoa zao, waacheni. Mpaka mnawaendea kwa waganga tena. Ni pendo lakini lenye unafiki. Lakini tukiangalia watu ambao walipenda bila unafiki, napomalizia, watu waliopenda bila unafiki, muangalie mtu anaitwa Rutu. Rutu. Huyu Rutu huyu ni Ruth. Yule mkamwana wa Naomi. Mkamwana wa Naomi. Biblia inasema, anasema Rutu, Naomi alifiwa na mume wake na akafiwa na watoto wake wawili. Kwa hiyo Naomi akabaki yeye mjane na akabaki na wakamwana wake wawili, Ruth na Orpa. Ukiangalia kwenye kitabu cha Ruth sura ya kwanza mstari ule wa 16. Hiki nacho kitabu hiki kidogo tu hiki, unaweza ukakisoma tu dakika moja kimekwisha. Ruth sura ya kwanza mstari wa 16. Kwa hiyo yule mama akawaambia wakamwana zake kwamba mimi narudi zangu Yerusalemu. Siwezi katika umri huu kuzaa tena watoto alafu wakue ndio waje waoe nyinyi. Rudini kwa wazazi wenu, rudini kwa wazazi wenu. Orpa akamwambia sawa mama, akamwambia mama yake mkwe, mwa goodbye, akaachana naye. Lakini Ruth alikuwa na upendo usio na unafiki. Anasema nimwache mama mkwe kwa sababu amefiwa na mmewe, amepoteza watoto, kwa sababu hana kitu. Anasema hapana, hapana. Angalia mstari ule wa 16, anasema naye Ruth akasema, usinisii nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa, watu wako watakuwa watu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na hapo hapo nitazikwa. Bwana anitendee hivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Glory be to God. Kuna watu leo hii ndugu zangu wanatupenda tu kwa sababu tuna vitu. Wanakupenda tu kwa sababu leo mume wako yupo. Wanakupenda tu kwa sababu leo mke wako yupo. Wanakupenda tu kwa sababu, lakini hali ikiharibika, huna kazi kama ulivyokuwa, wanapotea. Huna cheo kama ulivyokuwa, wanapotea.
Wake ulikuwa ni upendo usio na unafiki. Anamwambia mama mkwe, hata kama mumeo amefariki, mimi siwezi kukuacha. Hata kama huna kitu, mimi siwezi kukuacha. Hata kama watoto wako wamefariki, mimi siwezi kukuacha. Anasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Mahali utakapoweka kituo, na mimi nitaweka kituo. Utakapokufa, na mimi nitakuwa hapo hapo. Huko unakokwenda tutakwenda pamoja. Ni upendo uliowashikamanisha namna hii, upendo usioangalia kitu, upendo usio na sababu. Anamwambia mimi tutakuwa pamoja. Glory be to God. Yesu anawaambia wale wanafunzi wake, ninyi ndio mliodumu pamoja nami katika majaribu haya. Wengine walinikimbia, wengine waliniacha, lakini ninyi ndio mliodumu pamoja nami kwenye majaribu haya. Haleluya kwa mwana-kondoo. Wako wapi watu wa Portal wanaosema mchungaji, lije jua tutakuwa pamoja, ije mvua tutakuwa pamoja. Likija jua watakaondoka acha waondoke, likija mvua watakaondoka acha, lakini mimi kwa sababu Bwana ameniweka mahali hapa, ije jua ije mvua, tutapita pamoja. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Inagharimu upendo usio na unafiki. Lakini upendo wenye unafiki, ikipita mvua wanasema mchungaji aendelee mwenyewe bwana. Likipita jua wanasema haya mambo si hatuwezi bwana. Lakini ije jua ije mvua, watu wenye upendo wa kweli tutafunga pamoja, tutafungua pamoja, tutaomba pamoja, tutalia pamoja, tutavuka pamoja, tutafundishana neno pamoja mpaka kieleweke. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini angalia watu wa pili hao, upendo wa Jonathan na Daudi. Huu ni upendo wa ajabu sana. Jonathan na Daudi. Ukiangalia kwenye kitabu cha hapa ndio nafika karibu na mwisho. Jonathan na Daudi, kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ile ya 18. Haya maandiko ngoja nikusomee. Samueli wa kwanza sura ile ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu sura ile ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Anasema hivi, Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Jonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Jonathan akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Jonathan na Daudi wakaahidiana, kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Jonathan akalivua joho alilokuwa amelivaa akampa Daudi, na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake. Njoo sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili. Kisha Sauli akasema na mwanaye Jonathan tena na watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi. Lakini huyu Jonathan mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Jonathan akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua, basi nakusihi ujiangalie sana asubuhi, ukae mahali pasiri na kujificha. Glory be to God. Hebu nisikilize kwa makini. Imagine Sauli alikuwa ndio mfalme na mtoto wake anaitwa Jonathan, ambaye kimsingi baada ya Sauli yeye ndiyo angeshika ufalme wa baba yake. Lakini Mungu anamuinua Daudi, na baba yake Jonathan ambaye ni Sauli anamchukia Daudi, anataka kumuua. Anataka kumuua. Na kwa sababu Jonathan walipendana sana na Daudi, walipendana sana na Daudi, Jonathan hakustahimili alipojua hila za baba yake, hila za mfalme, kwamba anataka kumuua Daudi. Jonathan alikuwa ametakaswa. Jonathan alikuwa hapendi uovu wa baba yake, uovu wa taifa lao, alikuwa hapendi. Akamwambia Daudi, baba yangu anataka kukuua, kwa hiyo Jifiche, kaa vizuri. Nitakwambia kila mpango mkakati wa baba anapotaka kukuua, nitakwambia. Huu ulikuwa ni upendo wa kweli. Huu ulikuwa ni upendo ambao hauna unafiki, kwa sababu Jonathan alikuwa tayari yeye asiwe mfalme, lakini Daudi aje kuwa mfalme. Na alikuwa tayari kufichua siri za baba yake, kumsaliti baba yake ili kumfanya Daudi awe salama. Nataka nikwambie hivi, uovu haijalishi unatendwa na nani. Hata kama unatendwa na baba yako, upinge. Hata kama uovu unatendwa na mama yako, upinge, upinge. Jonathan anaonyesha upendo wa dhati. Analinda uhai wa Daudi kwa kukataa uovu wa baba yake, uovu wa baba yake. Anajua damu ya Daudi italeta laana kwenye taifa. Damu ya Daudi italeta laana kwenye familia yetu. Kwa hiyo ule upendo ule ukafanya akatae uovu wa baba yake, akakubali kumlinda Daudi. Wako wapi leo hii wanasiasa wanaoweza kulinda uhai wa wanasiasa wenzao, damu yao isimwagike kwenye taifa hili? Wako wapi wachungaji wanaoweza kulinda uhai wa wachungaji wenzao? Wako wapi Watanzania wanaoweza kulinda uhai wa Watanzania wenzao kwa sababu ya pendo la Mungu ndani yao lisilo na unafiki? Jonathan angekuwa mwenye pendo lenye unafiki, angeweza kuungana na baba yake akasema tummalize huyu mpumbavu ili huu ufalme ubaki kwetu, ubaki kwetu. Ni wanasiasa wangapi wanaoweka ushirikiano kuwaangamiza wengine na kuwatoa uhai ili madaraka yabaki kwao tu, yabaki kwao tu? Ni wanasiasa wangapi? Ni wachungaji wangapi na maaskofu wangapi wanaoua wenzao ili madaraka ya kiaskofu yabaki kwao? Ni wangapi? Tunaacha upendo wa kweli, tunaruhusu upendo wenye unafiki ambao unakwenda kuangamiza wanasiasa wengine, unakwenda kuangamiza Watanzania wengine, unakwenda kuangamiza wachungaji wengine. Matokeo yake tunaleta laana kwenye kanisa, tunaleta laana kwenye taifa. Yonathani alikataa upendo wenye unafiki, alikataa. Heri nikosane na baba yangu. Yuko wapi Mtanzania atakayesema heri nikosane na mtu yoyote, lakini sio kuwa na upendo wenye unafiki, kwamba nitengeneze mazingira ya Mtanzania mwenzangu kuuawa, nitengeneze mazingira ya mchungaji mwenzangu kuuawa, nitengeneze mazingira ya askofu mwenzangu kuuawa. Hilo pendo ni pendo lenye unafiki. Petro anasema pendo na lisiwe na unafiki. Siwezi kusaliti taifa langu kwa kuua watu wasio na hatia. Siwezi kusaliti kanisa la Mungu kwa kuua watumishi wa Mungu. Siwezi kusaliti mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu nikamsaliti, nikatoa uhai wake. Hapana, hapana, siwezi, kwa sababu pendo langu ni pendo lisilo na unafiki. Glory be to God. Kama mtu amekosea, muonye kwa sababu amekosea, lakini usitoe uhai. Jonathan akamwambia Daudi, baba amepanga kukuua, mfalme amepanga kukuua, jifiche. Wako wapi leo hii watu kama wakina Jonathan watakaotoa siri za watu wenye mamlaka wanaotaka kufanya ufisadi wa kuangamiza watu ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, kuangamiza watumishi wanaochipuka? Wako wapi watu watakaotoa siri na kusema Bwana, jifiche, unakuja kuangamizwa? Wako wapi? Lakini kama kwenye taifa hili, kwenye kanisa tumejaa watu wenye pendo lenye unafiki, tutaua ndugu zetu, tutaua watumishi wa Mungu, tutaua wanasiasa wenzetu, tutaua Watanzania wenzetu. Kwa sababu gani? Pendo lina unafiki, pendo lina unafiki. Lakini mtu wa mwisho tunamwangalia Mariamu Magdalena, yule aliyetolewa na Yesu pepo saba. Pendo lake halikuwa na unafiki. Alimpenda Yesu kweli kweli. Alimpenda Yesu kweli kweli. Alimpenda Yesu kweli kweli. Wakati wanaume wamekaa pale, wanaume Kiyahudi, unajua kwa desturi zao wanaume wa Kiyahudi wakikaa namna hii mwanamke huruhusiwi kuingia. Lakini pendo alilokuwa amempenda nalo Yesu Kristo lilivunja ile mipaka. Akatafuta njia, akatafuta njia mpaka akafika miguuni pa Yesu Kristo. Akaanza kutoa machozi namna hii. Akaanza kutoa machozi namna hii. Machozi yale yanamwagika kwenye miguu ya Yesu Kristo. Alafu akaona kama hiyo haitoshi, nywele kama za mwanangu Eugene pale, akaanza kufanya nini? Anasafisha miguu ya Yesu Kristo namna hii, anasafisha. Wale wanaume wamekaa wanasema, huyu Yesu, huyu sio nabii. Angekuwa nabii angejua anashikwa na mwanamke kahaba namna hii alafu anamwacha. Kwa nini namna hii? Yesu akawatazama, akajua mahangaiko yao mioyoni mwao. Akamwambia mwenye nyumba, Simoni, Simoni, mimi nimekuja hapa miguu yangu michafu, hukunipa maji ninawe. Hukunipa maji ninawe. Lakini mwanamke huyu ameniosha miguu yangu kwa machozi na amenipangusa miguu yangu hii, amenifuta kwa nywele zake. Kama hiyo haitoshi, yule mama akatoa mafuta yake, marhamu ile, unyunyu ule wa bei kali, akavunja namna hii, akamiminia Yesu namna hii. Ni upendo usio na unafiki. Wale waliomzunguka hawajawahi kufanya hivyo, kila siku wako tu tunakupenda Yesu, tunakupenda Yesu. Lakini wakaanza kunung'unika, wanasema kwa nini upotevu wa marhamu hii ya thamani, upotevu wa fedha hii, hii marhamu ingeuzwa tungewapa maskini. Yesu anawaambia acheni unafiki. Maskini mnao kila siku, mnafanya nini nao maskini? Kwa nini mnamtabisha huyu mama? Maskini mnao kila siku, mnamfanya kila siku mnao. Wewe upendo wako kwa Yesu Kristo ni upendo wa kweli au ni upendo wa kinafiki? Ni upendo wa kinafiki. Jilinganishe na huyu mwanamke. Unamtolea Mungu nini? Mali na maisha yako. Una uwezo wa kumwaga machozi miguuni pa Yesu. Una uwezo wa kumfuta Yesu mavumbi na nywele zako. Una uwezo wa kumtolea Yesu kwa ajili ya utukufu wake na kazi yake. Au ndio kila siku tu mimi sina Bwana, walionavyo ndio. Hatutoi kwa sababu tunavyo wanangu, hatutoi kwa sababu tunavyo. Tunatoa kwa sababu tunampenda huyu Mungu, tunampenda huyu Mungu. Tukikumbuka tu alikotutoa, tukikumbuka tu alivyotulinda, tukikumbuka tu anavyolinda uhai wetu. 20,000 ni nini? Milioni 1 ni kitu gani? Milioni 10 ni kitu gani? Tunaviacha, tunaviacha. Huyu mama anatudhihirishia pendo lisilo na unafiki kwa Yesu Kristo. Lakini leo hii ndani ya kanisa tumejawa Wakristo na watumishi wa Mungu wengi wenye unafiki, tunaojilimbikizia, lakini hatutaki kutoa ili kazi ya Mungu iende mbele. Hatutaki kutoa ili kuupanua ufalme wa Mungu aliye hai. Alafu tunasema tunampenda Yesu. Tunampenda kwa pendo gani? Pendo lisilo na unafiki au pendo lenye unafiki? Leo hii iwe changamoto kwako na kwangu. Unampendaje Yesu? Unampendaje mchungaji wako? Unampendaje mume wako? Unampendaje mkeo? Unampendaje jirani yako? Unalipendaje taifa lako? Unampendaje mwanasiasa mwenzako? Unampendaje mtumishi mwenzako? Unampenda kwa pendo lisilo na unafiki au kwa pendo lenye unafiki? Petro anasema pendo na lisiwe na unafiki. Tukiisha kujitakasa katika roho zetu kwa kuitii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki. Ni maombi yangu kwamba Bwana nisaidie, nimemnafikia sana mke wangu, imetosha. Nimemnafikia sana mume wangu, imetosha. Nimemnafikia sana mtumishi wa Mungu, imetosha. Nimekunafikia wewe Mungu sana, leo imetosha, imetosha. Nakataa roho ya unafiki, nakataa. Vijana ambao ndio mnataka kuoana hivi sasa, msipojitenga na uovu mtakuwa mnawanafikia wenzenu kabla mjaingia kwenye ndoa. Na mkiingia kwenye ndoa unafiki ndio utazidi mara mbili. Kataa, kataa.
Kwa sababu kazi ya unafiki ni kwenda kuharibu pendo katika ndoa. Kazi ya unafiki ni kuharibu pendo la kweli katikati ya watu wa Mungu. Kazi ya unafiki ni kuharibu pendo la kweli katikati ya wanasiasa. Kazi ya unafiki ni kuharibu pendo la kweli katikati ya Watanzania. Tukatae, kwa sababu upendo bila unafiki inawezekana ndani ya Yesu Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Simama kwa miguu yako. Funika macho yako hapo hapo ulipo. Jitafakari. Jitafakari. Unapenda kwa pendo lipi? Ningekuwa mimi ndio wewe, ningekuwa nimekwisha kuanza kuzungumza na Mungu moyoni mwangu na kumwambia Bwana, mke wangu hanijui, lakini wewe unanijua. Mume wangu hanijui, lakini wewe unanijua. Mimi mwenyewe sijijui vilivyo, lakini wewe unanijua, e Bwana. Wazazi wangu hawanijui, lakini mimi najijua na wewe unanijua. Kiwango cha unafiki nilicho nacho itakugharimu, mtu wa Mungu. Kama kuna kitu cha kupambana nacho ni roho au kirusi cha unafiki katika maisha yetu ya kuwapenda ndugu ndani ya kanisa, nje ya kanisa, ni upendo usio na unafiki. Nikupe dakika moja, nenda mbele za Mungu kwa maneno yako mwenyewe. Yes, zungumza na Mungu wako. Mungu peke yake ndio anaweza kugusa moyo wako. Hayupo mtu mwingine. Hayuko mtu mwingine. Anasema tupendane kwa moyo. Moyo, moyo. Moyo umebeba fikra. Moyo umebeba mawazo. Moyo umebeba maamuzi. Moyo umebeba matakwa. Moyo ukigoma utapenda kwa unafiki. Mwambie Mungu, moyo wangu nakupa wewe, ushughulikie. Zungumza na Mungu aliye hai. Zungumza na Mungu aliye hai. Mwambie sihitaji kirusi cha unafiki. Kitaniharibia mahusiano na familia yangu. Kitaniharibia mahusiano na watu wa Mungu. Bwana nisaidie, nitetee. Hakuna kitu kibaya kama kirusi cha unafiki, kirusi cha unafiki. Anasema watu hao wananiabudu bure, mioyo yao iko mbali na nami, wananiabudu kwa maneno yao tu. Kwa sababu gani? Unafiki. Yes. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, sante kwa uaminifu wako na baraka zako, e Bwana. Tunaliadhimisha mno jina lako Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama uko hapa na hujampa Yesu maisha, kumbuka huwezi kuwa na upendo wa kweli isipokuwa umeanza hatua ya kwanza ya kumpa Yesu maisha. Hujaokoka na unataka kuokoka, nyosha mkono wako juu ili Mungu aingize pendo lake ndani yako, uweze kuwapenda wazazi wako, uweze kuwapenda wanaokuchukia, uweze kuwasamehe wanaokosea. Hujaokoka na unataka Mungu aingize pendo lake ndani yako, nyosha mkono wako juu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana. Sante e Bwana mabwana, kwa sababu ulituzaa mara ya pili kwa rehema zako nyingi, e Bwana. Sisi tusiojua kupenda, ulilimimina pendo lako ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu tuliyopewa sisi, e Bwana. Baba wa mbinguni, Mungu mwenye enzi yote, tunaomba pendo hili likapate kukua, e Bwana, likastawi, waume zetu wakalifurahie pendo lisilo na unafiki, wake zetu wakafurahie pendo lisilo na unafiki, watoto wetu wakafurahie pendo lisilo na unafiki ndani ya kanisa, e Bwana.
Tukafurahie pendo la kila mmoja lisilo na unafiki. Baba, tusaidie, kwa sababu sisi tumekuwa watu wenye unafiki mwingi. E Bwana mabwana, tunapenda lakini pendo letu limejawa na unafiki. E Bwana mabwana, tunachukia ndugu, tunaoneana wivu, tunafanyiana fitina. Baba, tunaomba huruma zako na neema yako e Bwana. Roho Mtakatifu, tusaidie tupendane kwa kweli e Bwana, tusaidie tuweze kujitakasa e Bwana. Tukisha kujitakasa katika roho zetu kwa kuitii kweli e Bwana. Mara nyingi tumekataa kuitii kweli yako, tumekuwa watu wenye shingo ngumu, tumekuwa watu wakaidi, tumeshindwa kujitenga na uovu. Baba Mtakatifu, kwa sababu hiyo pendo letu limekuwa lenye unafiki mwingi. Baba tusaidie, Baba turehemu, Baba tutakase katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Mungu mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, tunakushukuru kwa wiki nzima ambayo Bwana umekuwa pamoja na sisi. Umetulinda Bwana tulipokuwa kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye familia zetu e Bwana, na ukatupa neema ya kuingia nyumbani mwako siku ya leo. Mioyo yetu e Bwana imejaa shukrani nyingi. Tunapoianza wiki hii nyingine, Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba Bwana mabwana utulinde tena. Tunaomba Bwana utubariki tena. Tunaomba Bwana utuongoze tena. Tunaomba Bwana ukatupiganie tena. Tunaomba Bwana ukatutetee tena, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Asante kila uliompa neema Bwana ya kuhudhuria ibada hii e Bwana. Neno hili lisianguke chini Jehova, lakini ukaligonge muhuri kwenye mioyo yetu. Twende tukilitafakari, twende tukiliamini, twende tukiliishi neno hili Bwana sawa sawa na mapenzi yako. Baba, ukatubariki kwenye familia zetu, ukabariki ndoa zetu e Bwana, ukabariki watoto wetu e Bwana, ukabariki mipango yetu e Bwana, ukabariki biashara zetu e Bwana, ukabariki utumishi wetu e Bwana, sawa sawa na mapenzi yako Baba. Tupe nguvu e Bwana ya kukataa uovu, tupe nguvu e Bwana ya kutufungamanisha na yaliyo mema e Bwana, sawa sawa na mapenzi yako Jehova. Tunakataa roho ya kuwa wanafiki kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunahitaji pendo lisilo na unafiki e Bwana, litakalojenga ndoa, pendo lisilo na unafiki litakalotengeneza huduma ya kweli, pendo lisilo na unafiki litakalotengeneza taifa la kweli e Bwana, sawa sawa na mapenzi yako Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, pokea sifa, utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani. Mungu awabariki kuingia kwenu na kutoka kwenu. Bwana Mungu akawastawishe katika kazi za mikono yenu. Mungu akawape maisha marefu yenye kumcha yeye. Bwana akatubariki na kutuondolea roho ya unafiki. Bwana akatubariki na kutupa pendo la kweli kwenye familia zetu. Bwana akatubariki na kutupa pendo la kweli ndani ya kanisa. Bwana akatubariki na kutustawisha kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lake, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana. Ibada yetu imeishia hapa. Asanteni sana.